Ninaposimama na mwisho, kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani ila wewe Bwana, kaa nami. Sichi neno uwapo karibu, nipatalo lote si taabu. Kifo na kaburi haviumi, nitashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami.
Nakushukuru kwa mafunuo ambayo unatupatia kila kukicha. Ninakushukuru kwa neema ambayo umetupatia kila wakati ya kuweza kulitambua neno lako ambalo wewe umejifunua. Ninaomba kupitia kipindi hiki, macho ya rohoni ya mtoto wako anayesikiliza na kufuatilia kipindi hiki yakafunuliwe. Ninakuomba jicho la rohoni likaweze kuona, kuomba masikio yakapate kusikia. Maana leo tunaanza eneo zito ambalo tutakwenda kulitazama na ukitusaidia tuweze kulielewa vizuri, maana makusudi yako ni tuweze kuelewa. Asante, maana uko nasi na utatenda. Kwa jina lipitalo majina yote, yaani jina la Yesu, tumeomba na kuamini, amen. Yesu wakati anafundisha Injili, kitu cha kwanza ambacho alianza, neno lake la kwanza ilikuwa ni tubuni. Kwa hiyo kama ukichunguza Yesu alipoanza kufundisha kwa mara ya kwanza kabisa, huduma yake ya hadharani ilikuwa ni tubuni. Na anawaambia tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tafsiri ukitazama kwa kina utaona aliwaambia tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu, kwa lugha nyingine, upo tayari, umekuja. Neno tubuni watu wanalifikiria katika toba ya dhambi, lakini Yesu alipokuwa anaongea neno tubuni alikuwa anamaanisha kwamba geuka, badilisha mtazamo, badilika ndani. Kwa utagundua ya kwamba ili mtu yeyote aweze kuelewa ufalme wa Mungu na uwezo wake, ni lazima ubadilishe mtazamo, lazima ubadilike. Neno kutubu ni kugeuka.
Na Paulo anakazia sana mkabadilishwe. Wale ambao mliona somo lililopita, nilielezea kwamba kuna vitu vya kuombea, lakini kuna vitu ambavyo tayari tunavyo. Sasa kugeuzwa fikra ni kwa sababu unapogeuzwa fikra unaweza kutambua vitu ambavyo unavyo ila ulidhani huna. Sasa kitabu cha Ibrania sura ya 11 fungu la 30 anasema, kwa imani kuta za Yeriko zilianguka baada ya kuzungukwa kwa muda wa siku 7. Hili andiko ndilo ambalo huenda litakuwa limetubeba sana katika mada zinazokuja zote. Kwa imani katika ukuu wake Mungu, wa enzi yake, mamlaka yake, Mungu kwa hekima yake ameweka kwamba ahadi zake nyingi zipokelewe kupitia imani. Tena imani iliyojidhihirisha au inayojidhihirisha katika utii. Mungu ameweka hivyo. Sasa kuna vitu ambavyo ninapenda kuvidokeza kidogo ili vitusaidie kujenga msingi wa mada hii nzito. Sikia. Mungu kwa hekima yake ameweka hivyo. Sasa rafiki yangu ambaye umekuwa ukifuatilia masomo yetu tangu tulipoanza, tuna muda mrefu sana kwenye kipindi hiki. Kwa wale ambao huenda mnafuatilia kwa mara ya kwanza, hii kipindi kimechukua muda mrefu sana. Na tulikuwa tunakirusha saa 11 jioni, kikaja muda wa usiku saa 4, bado tunaendelea tu. Sasa kiroho lazima uvuke hatua kutoka darasa la kwanza hadi ufike darasa la 7. Kwa wenzetu wa Kenya darasa la 8, sijui kama ameshabadilisha mfumo. Utoke hapo uende sekondari, utoke hapo uende chuo, utoke hapo uende ukafanye kama ni diploma, ukafanye bachelor, ukafanye masters, ukafanye PhD ambazo pia haziishi. Kujifunza ni kila siku, kila siku. Sasa kwa mujibu wa Biblia kuna watu ambao ni wachanga kiroho, wanatakiwa walishwe maziwa. Paulo anasema kuna wengine wamekomaa kiroho, wanatakiwa walishwe chakula kigumu. Kwa natoa tahadhari kwamba kwa mtu ambaye huenda hukufuatilia huko mwanzoni zile hatua tulizoanza, kuna vitu hapo baadaye vinaweza vikakuchanganya, lakini muombe Roho Mtakatifu atakusaidia uweze kuvielewa, kwa sababu tunavuka hatua ya kiroho, tunaenda hatua ya juu zaidi ya mafundisho ya rohoni. Kwa tunatoka kwenye vyakula virahisi tunaingia kwenye chakula kigumu. Kwa mfano, kuna vitu utanisikiliza kwenye kipindi tunapoanza mfululizo huu, unaweza kusema mbona kama kinakinzana na kile alichotufundisha wakati fulani. Sio kwamba kinakinzana, ila ni kwa sababu ukiwa darasa la kwanza, 1 toa 10 haiwezekani. Hebu comment hapo kwenye YouTube kwa wale ambao mnafuatilia, useme mchungaji, hapo nimekuelewa. Sema tu neno hapo nimekuelewa, itanitia moyo. Andika tu hapo nimekuelewa, hapo nimekuelewa, ili twende sambamba. Darasa la kwanza 1 toa 10 haiwezekani. Asante kwamba mnaendelea kucomment. Asante sana, asante sana. Lakini ukifika darasa la 4 kwa mujibu wa silabasi ya Tanzania, kama imebadilika mtanirekebisha, maana sijaifuatilia sana. Naangalia ile ya kwetu wakati sisi tunasoma. Darasa la 3 hapo kwenda la 4. Ukifika ya madarasa 1 toa 10 inawezekana, ni negative 9, hasi 9. Lakini uko darasa la kwanza unaambia hicho kitu hakiwezekani. Kwa kuna vitu ukiwa mchanga kiroho haviwezekani, lakini kwa kadri unavyoendelea kukua kiroho unagundua kwamba vinawezekana. Haleluya! Sasa twende vizuri tuangalie kile ambacho tunaenda kutazama siku hii ya leo. Narudia sentensi ambayo nimesema hapo mwanzo. Imesema hivi: kwa hekima ya Mungu ye mwenyewe aliamua ya kwamba ahadi zake zipatikane kwa imani, alafu zitajifunua kwa kutii. Sio zote ziko hivyo, kuna nyingine tunapewa automatic. Mojawapo ni ulinzi tunapoenda kulala.
Mungu anatulinda tunapoenda kulala, kwa malaika wake anawatuma anatulinda, whether wewe jambazi au uwe nani, lakini unapata ulinzi huo maalum kwa sababu ana lengo lake katika maisha yako. Ndio sababu mimi ninakuwa nisiseme kwamba labda ninakuwa slow, lakini ninajifunza kila siku kuto kuhukumu watu, kwa sababu kuna mtu leo unamuona ni ovyo kabisa, lakini Mungu anaendelea kusema naye ili aweze kumtengeneza. Paulo anasema lengo la Mungu ni kwamba wote waweze kuokolewa, ijapokuwa hawataokolewa wote. Sasa katika hoja ya ahadi za Mungu ambayo tumezizungumzia kwenye vipindi vilivyopita, Mungu amekusudia tu katika utaratibu wake tupokee kwa imani, lakini zitajifunua waziwazi pale tutakapotii. Sasa hii haimaanishi kwamba imani inamlazimisha Mungu kutenda. Hapa tuwe makini na hili. Mungu ni mkuu, hawezi kulazimishwa na viumbe aliowaumba. Hii haimaanishi kwamba Mungu analazimishwa na imani yangu mimi, wala kwamba utii huzalisha au kuongeza nguvu za Mungu. Usije ukachanganya mafaili hapa. Katika yote tunaojifunza kuhusu imani, kuhusu utii, Mungu atabaki kuwa Mungu katika uwezo wake mkuu na utendaji wake. Sisi tutabaki kuwa viumbe tulioumbwa na Mungu, akatushirikisha uungu wake. Kwa hapo unaponitazama wewe, Mungu amekushirikisha uungu wake, uko ndani yako. Ndio maana kuna vitu unavitenda. Kwa usije ukasahau kwamba yeye ndiye chanzo cha vitu vyote. Ahadi za Mungu hufunua moyo wake. Maagizo ya Mungu hufunua kiwango cha kumtumaini kwetu. Wale ambao mnakwenda kusikiza hili somo baadaye, wakati tukiwa hatupo live mubashara, ni waombe kwamba ukifika sehemu ambayo hujaelewa, pozi, acha, njoo ufuatilie baadaye. Maagizo ya Mungu hufunua kiwango cha kumtumaini kwetu. Mungu anaposema fanya hivi, hapo tutaangalia utii wako, unaangalia ni kiwango gani cha wewe kumtumaini Mungu. Wale ambao mmefuatilia kipindi hiki tangu tulipoanza, kuna story ambayo nimekuwa nikirudia mara kwa mara, nimekuwa nikisimulia mara kwa mara. Nimesema hivi, nilitoa story ya kijana mmoja mdogo kule Zambia ambaye wazungu walikuja kwa lengo la kutafuta aina fulani ya mmea kwa ajili ya kufanya utafiti wa kisayansi. Na pale ambapo waliona ule mmea kulikuwa na maporomoko makubwa ambayo yako chini kabisa kule, na mmea ulikuwa uko chini kabisa. Wakamwona ule kijana alikuwa ametoka nyumbani anakwenda kuchota maji na dumu lake la maji. Sasa by the way, tukubali tu ukweli wenyewe, katika watu ambao wako vizuri hapa Afrika, niweze kusema Afrika hii, ukiwatoa watu wa Liberia, watu ambao wako vizuri katika lugha ya Kiingereza ni wa Zambia. Wako vizuri sana. Hao wengine wote ambao mnasema ni wazuri, utakuta na changamoto katika matamshi. Alafu wanaofuata wakijua Kiingereza vizuri ni Watanzania. Najua ndugu zangu wa Kenya wanataka kusema wewe wewe wewe, tutaongea hiyo siku nyingine. Sasa hawa wa mtoto wa Kizambia huyo akaongea na wale wazungu akamwambia kuna mmea uko pale chini ambao unatakiwa uweze kuchukua. Yule bwana yule mzungu akamwambia lakini tutakulipa kiasi fulani cha fedha. Sasa huyu mtoto akawaambia nitashukaje pale? Wale wazungu akamwambia tutakufunga kamba kiunoni, tutakushusha mpaka chini, utachuma ule mmea utatuletea. Yule mtoto akawauliza anayeshika kamba hiyo ni nani? Wale wazungu wakamjibu akamwambia sisi tutashika hiyo kamba. Akamwambia hapana, mimi naenda kumuita baba. Baba akija hapa, hata kama mtashika kamba ni sawa, lakini kama baba atakuwa kati ya watu ambao wameshika kamba, sawa, mtashuka. Unaona hapa kuna amri ya kufungwa kamba, kuna habari ya kushushwa chini, na kuna ahadi ya kupewa pesa baada ya kuleta ule mmea. Lakini mtoto anasema siwezi kutii chochote mpaka baba awepo hapa. Kwa hiyo utii wa mtakachoniambia ni yule ambaye atakuwepo, atakayeshika kamba, ambaye ni baba. Narudia tena, maagizo ya Mungu hufunua kiwango cha kumtumaini kwetu. Utamtumaini Mungu mpaka digrii ngapi? Utamtumaini Mungu mpaka pointi ngapi? Hilo ndilo swali la msingi. Hiyo pointi utakayofikia ndio itatuambia ni kiasi gani utatii kila anachokisema. Utaona kwa kina katika mfululizo, nakwambia usije ukakosa mfululizo wote wa vipindi hivi, kwa sababu utajua kwa nini wenzetu wengi katika Biblia walifaidi kile ambacho tunatamani leo tukifaidi, ila tunakosea kwa kutokumwelewa Mungu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Hii ukielewa ili andiko na uzito wake, misongo mingi itaisha. Mimi ninaongea na wewe najifunza kila siku, siwezi kudai kujua yote. Naendelea kujifunza kila wakati, na kujifunza kuna vitu muhimu sana unayenisikiliza uweze kuvizingatia sana. Wazungu au Waingereza wanamsemo, wanasema you have to learn and to unlearn. Lazima ujifunze, lakini pia ujifunze kuto kujifunza. Ukisema hii to unlearn, tunakosa neno zuri la Kiswahili kwa sababu to unlearn ina maana ya kwamba kuondoa ulichokuwa umejifunza, kwa sababu inaweza kana ulikuwa umeweka ujinga au upuzi kwenye akili yako. Kwa unapojifunza kitu kipya lazima uweze kutoa kile cha zamani, na hapa ndipo Wakristo wengi wanakwama. Mungu anamletea mafunuo mapya, anashikilia ya zamani. Huwezi kuweka divai mpya kwa kiriba cha zamani. Kwa kuna saa ukubali, hapa nilikuwa na ujinga fulani ninauondoa. Na ndiko tunakoelekea sasa. Imani haimwamrishi Mungu. Ndiyo, imani haimwamrishi Mungu hata siku moja, haimwamrishi Mungu. Utaona jinsi Mungu wetu alivyo mkuu katika mambo mengi na ya ajabu ambayo atakuondolea msongo. Mungu anayetoa ahadi ndiye pia anayeteua njia ya namna ya kuzipokea hizo ahadi. Wow! Unaanza kuelewa ile picha kwamba na uzima wa milele ndio huwa kujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Baada ya dhambi kuingia duniani, miungu wako wengi sana, lakini wa kweli ni mmoja. Ndio. Hivi ndivyo ilivyo. Baada ya dhambi kuingia, miungu wamekuwa wengi, maana ndio walioleta hii, ni uasi huu. Ninaongea habari ya malaika waliomwasi Mungu wakajiita miungu, lakini wa kweli ni mmoja. Huyu ndio ukimjua sasa utaelewa hiki kinachokuambia kwamba Mungu katika hekima yake hiyo ametupatia ahadi zake ambazo zinafunua moyo wake kwetu, upendo wake kwetu, na akaweka njia ya kupokea zile ahadi, na huo ndio utaratibu wa kimungu. Watu wa Mungu wanapomtumaini kiasi cha kutii neno lake, hugundua kwamba uaminifu wake ni mkuu zaidi kuliko kila kizuizi kinachosimama mbele yao. Mimi ninayeongea na wewe ni shahidi wa hiki ninachokisema. Huyu Mungu ambaye nakwambia habari zake, sikwambii Mungu wa historia ya Biblia, nakwambia Mungu ambaye amenitendea mimi mwenyewe. Ndiyo. Kwa nikwambie kwamba anastahili kutumainiwa, anastahili kutumainiwa. Na kuna vitu ambavyo nilitaraji angetenda kama nilivyotaka, lakini hakutenda. Na hapo nilikuwa disappointed. Naongea ukweli. Wale ambao wanajua vizuri, ambao ninyi nini mmekuwa ndugu zangu, dada, kaka, mnaelewa, ambao tumeshakuwa ndugu sasa katika Kristo, tukijifunza haya mambo, mnaelewa. Mimi nimesema kwa habari ya neno la Mungu nikihubiri, napenda kuwa honest. Napenda kuwa mkweli hapa. Kwa sababu utamdanganya nani? Kuna ile staili ambayo wahubiri hawataki kueleza upande wa pili wa maisha yao ili waonekane walikuwa tu katika ngazi ya juu na uperfect, lakini mimi sitaki kuwa hivyo. Kuna wakati niliona Mungu amenidisappoint. Kuna wakati nilijisikia vibaya kwa kuwa Mungu hakujibu kama nilivyotaka. Lakini hiyo hali hiyo ndio iliyopelekea kujua hiki ambacho nami nashare na wewe leo, ya kwamba nilikuja kugundua Mungu hakosei. Nilikuja kugundua mimi ndiye niliyekuwa nimemtafsiri Mungu vibaya. Nilikuja kugundua kuna wakati nilikosea maelekezo yake, lakini neema yake bado ilinishikilia hata katika kukosea kwangu. Kwa hiyo kuna wakati na mimi nililaumu Mungu, Mungu, mbona nimesema, mbona imekuwa? Nina ushuhuda wa kwangu binafsi ambao uko baadaye, kwa ruhusa yake Mungu nitakuja kuutoa hadharani ukiwa na ushahidi wa kisayansi wa kidaktari, uone before and after.
Ndiyo. Lakini hapo katikati kabla Mungu hajanitendea, kuna sana mimi nidhani Mungu atanitendea kama nilivyofikiri. Lakini nilipoamka asubuhi nilikuta shida iko pale pale. Nilipoangalia tena, mbona lakini nime apply imani hiyo, nimeona jambo hili kana kwamba lipo. Yani nimeona uponyaji kwamba umeshatokea tayari, lakini mbona nimeamka na maumivu? Nilikuwa disappointed, lakini nilijua kwamba mimi ndiye, baadaye nikajua kumbe mimi ndio nimekosea, hadi pale Mungu aliponifundisha kupita kwenye barabara yake. Hapo ndipo nilipoona matokeo na nikajua kabisa mwanadamu hawezi kumwamrisha Mungu, ila sisi ndio tunatakiwa tuendane na Mungu. Mnakumbuka nimeongea sana habari ya alignment, kuendana naye. Mungu atusaidie sana. Umewahi kujiuliza kwa nini ikiwa Mungu ni mwenye nguvu zote, ana uwezo wa kila kitu, kwa nini alimwagiza Nuhu ajenge safina? Kwani Mungu alishindwa kutumia njia nyingine kumwokoa Nuhu? Wale ambao mnaangalia movie, kuna baadhi ya movie ambazo zina mambo ya magic. Mtu anaweza akazungusha tu hapa pap, pakatokea puto, basi Nuhu akakaa humo ndani na wale wanyama, ikawa hivyo. Lakini kwa nini Mungu anamwelekeza Nuhu jenga safina, anampa vipimo, anamwambia wanyama safi wawe kadhaa, wasio safi kiasi kadhaa, na wanaingia humo ndani? Kwa nini Mungu anafuata utaratibu wote huo? Kwa nini Mungu hambariki Ibrahim mpaka anamwambia atoke kwenye nchi yake mwenyewe? Umewahi kujiuliza hayo maswali? Na haya ndio baadhi ya watu wanazuoni wengine wanapojiuliza maswali, wanapokosa majibu yake, wanafikia kiwango cha kuona kana kwamba Biblia ni maigizo au kana kwamba ni stori zilizoandikwa ili tu, yani kama riwaya, sio vitu halisi. Na wengi wanachanganyikiwa akifika hapa. Lakini pia umewahi kujiuliza ni kwa nini Yoshua aliagizwa kuzunguka Yeriko mara saba, mara sita akiwa amenyamaza kimya, mara ya saba ndipo anapiga kelele na kuta zinaanguka. Na kule juu kwenye fungu letu kuu tuliona kwamba anasema kwa imani Yeriko ilianguka. Hasemi kwa kuzunguka kwao mara saba ndipo Yeriko iliangushwa na hicho kitendo, ila anakuambia ni imani. Yeriko iliangushwa na imani baada ya kuzunguka mara saba. Ina maana kilichotangulia ni imani, utii ukafuata. Kwa hiyo kilichoangusha, kwa mujibu wa Ibrania sema kilichoangusha Yeriko ni imani. Na kila mmoja ananisikiliza, kuna Yeriko yako. Kwa kabla ya kuanza kulaumu Mungu kwamba Mungu nimekuomba sana hujanipatia majibu, sikiliza kwanza, Mungu ni mwaminifu, kubali hilo. Kubali ahadi zake ni kweli. Laiti wale watu wangezunguka mara mbili, je, Yeriko ingeanguka? Nijibu hapo kwenye comment. Nijibu hapo. Waliambiwa wazunguke mara saba, mara sita akiwa wamenyamaza kimya, mara ya saba wanapiga kelele. Nikuulize swali, wangezunguka mara mbili, je, Yeriko ingeanguka? Naona kuna watu wanasema hapana, hapana, hapana. Isingeanguka, sio kwa sababu ya walizunguka mara, ila ni kwa sababu isingeanguka kwa sababu walishindwa, walikataa kutii. Lakini sio kama Mungu alishindwa kuiangusha Yeriko, ila Mungu aliteua utaratibu wa kuzunguka mara saba kuwa njia ya kupokea muujiza wa kuangusha Yeriko. Haleluya! Kwa nini Gideon alitakiwa kupunguza jeshi na wakabaki wachache, lakini kwa hao wachache ushindi ulipatikana? Umewahi kujiuliza kwa nini Sauli alikuwa siku zote anatoka pale anaona jinsi Goliati anavyojibu watu, lakini hakuweza kumwangusha Goliati mpaka Daudi akaja? Na Daudi anakuja kumwangusha Goliati sio kwa kutumia mkuki, ila ni kwa kutumia jiwe moja na kombeo. Umewahi kujiuliza kwa nini siku Samsoni analetwa na watu wake mbele ya wanajeshi wa Kifilisti akiwa ametupwa pale chini, Samsoni akatumia taya la punda kuua watu, hakutumia silaha ya kawaida. Utagundua nguvu haipo katika taya la punda, nguvu haikuwa katika kombeo na lile jiwe, nguvu ilikuwa kwa Mungu anayesikilizwa. Naona kuna mtu anaanza kuelewa sasa hivi. Naona Roho Mtakatifu anaanza kufunua elimu mpya katika ubongo wako. Uanze kutoa focus katika tendo, ila uweke focus kwa Mungu anayeamrisha tendo.
Haleluya. Mungu atusaidie sana. Lakini pia kuna swali lingine la kujiuliza. Je, Mungu angeweza kufanya kila mojawapo ya miujiza hiyo bila ushirika wa mwanadamu? Yote ambayo tumetaja hapo. Tumetaja miujiza mingi kadhaa hapo. Unakumbuka pia katika baadhi ya miujiza Yesu alipoombwa na mama yake kwamba aweze kuwapatia divai, akaagiza wajaze mabalasi, yale mavyombo, vyungu vijazwe maji, vikajazwa. Mnakumbuka pia Bartholomayo aliulizwa wataka nikufanyie nini? Lakini Yesu aliagiza muambie aje. Unaona jinsi ilivyo hiyo. Je, hiyo miujiza yote ambayo tumeitaja hapo juu yote ambayo na mingine yote katika orodha yako itaje. Taja mingine ambayo unaikumbuka. Unaweza ukacomment hapo chini, taja mingine. Je, hiyo yote hiyo, je, Mungu angeweza kufanya mojawapo ya hiyo miujiza bila ushirika wa mwanadamu? Hilo ndilo swali ambalo nimeuliza. Jibu ni ndio. Mungu anaweza kufanya chochote bila kumshirikisha mtu. Yes. Ala. Hebu sikiliza kidogo tuanze kuelewana. Wakati kwenye Mwanzo 1:1, Mungu anapoanza kutengeneza na kuumba, kuna mwanadamu alikuwepo? Hamna. Hakuna mwanadamu aliyekuwepo. Mwanadamu anakuja kuonekana siku ya sita, kila kitu kimeshawekwa. Ndio maana Mungu anamuuliza Ayubu katika maswali ambayo alimuuliza Ayubu akasema, wewe Ayubu ulikuwepo wakati naweka misingi ya dunia? Wakati wana wa Mungu walipoimba? Ayubu anasema hapana, sikuwepo. Sasa swali ni hilo. Hakuna kitu ambacho kinaweza kumzuia Mungu. Hakuna kitu kinachoweza kuziongeza nguvu za Mungu. Huwezi kuactivate nguvu za Mungu. Zipo tu. Hakuna kinachoweza kuzifanya ziwe kamili, maana ziko kamili, ni perfect kabisa, hazikosei. Mungu anajitosheleza mwenyewe. Kwenye kitabu cha Isaya sura 46 fungu la 9, hebu tusome pamoja hapo. Anasema, kumbukeni mambo ya kwanza ya kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Unaona jinsi Mungu anavyojieleza. Mwenyezi Mungu hategemei viumbe wake kwa jambo lolote. Muumba hahitaji kutegemezwa na kiumbe chake. Hiyo lazima uweze kujua kabisa. Mfalme wa mbinguni hahitaji msaada. Hasaidiwi. Kabla ya kutenda miujiza mingi mikubwa, Mungu huwa anawaagiza watu wa kawaida kufanya jambo ambalo linaonekana kuwa la kawaida na wakati mwingine hata lisilo na mantiki kwa mtazamo wa kibinadamu. Anza kuelewa kanuni zake sasa. Ndio Yesu anasema na uzima wa milele ndio huwa kujue. Kwa usipojua jinsi anavyotenda, turudie slide yetu. Wale ambao mnaangalia kwa njia ya television, mnaosikiliza kwa njia ya redio, tusikilizeni tunaposoma pamoja. Haya, twende sasa. Anasema kabla ya kutenda miujiza mingi mikubwa, Mungu huwa anawaagiza watu wa kawaida kufanya jambo ambalo linaonekana kuwa la kawaida na wakati mwingine hata lisilo la mantiki kwa mtazamo wa kibinadamu. Yaani Mungu anaweza kukuelekeza kufanya kitu cha kijinga katika jicho la mwanadamu, lakini hicho ndicho Mungu ameteua ili aweze kufanya muujiza. Mnakumbuka wakati naongelea habari ya kanuni za asili, mojawapo ni kuwa mkarimu, kuwabariki wengine. Nikasema Mungu anapohitaji kukubariki anaweza akakuletea mhitaji. Kwa hiyo ameteua hiyo njia kwamba akubariki kupitia yule mhitaji. Wewe ukipuuza, umetumia uhuru wako vibaya. Usije ukamlaumu Mungu. Lakini pia usije ukawasaidia wahitaji kama biashara. Tenda kama tendo la ibada la kimungu. Tuko sawa sawa sasa? Ndiyo. Tenda kama tendo la utii baada ya kumpenda Mungu. Hebu angalia kwa mfano, wakati ule watu wanamcheka Nuhu, jenga safina. Mungu amesema hivyo, jenga safina. Watu wakamcheka Nuhu kwa sababu ni jambo ambalo ni kituko. Ni kituko kwa sababu anaongelea habari ya mvua itakayonyesha, itakayoleta mafuriko katika kizazi ambacho hakijawahi kushuhudia mvua.
Ndio maana hata leo kuna vitu tukiviongea, watu ukiwaambia kwamba Yesu anakuja, dalili zinaonyesha anakuja, kila kitu kinaonyesha anakuja, watu wanakuambia dalili zipi? Unawaambia vita mahali na mahali, taifa litapingana na taifa. Nakwambia tangu zamani walikuwa wanapigana, nini kipya hapo? Unaona, haileti maana, haina mantiki. Lakini Biblia imesema ya kwamba moja ya dalili za kwamba Yesu anakuja ni vita. Na mimi kwenye kipindi kimoja hapo hapa nikawaambieni, mkitaka mjue kwamba Yesu anakuja na hizi ni dalili zake, nenda ukaangalie vita vinavyoendelea sasa hivi duniani. Vita vinapigwa havina maana, yaani damu inayomwagika na sababu havilingani. Hivyo vita ambavyo unazungumzia wewe zamani hizo walikuwa wana sababu zao, mengine ni makabila, lakini kwa kizazi hiki ambacho kimeelimika kiasi hiki, kuna vita vinatokea ukiviangalia havina sababu. Niambieni, watoto, wanawake, wanajeshi waliokufa Ukraine na wengine wamekufa Russia, nenda ukaangalie sababu ya vita vya hizi nchi mbili kupigana, havina uzito ukilinganisha na uhai wa watu. Unaanza kunielewa sasa? Nenda ukaangalie watu waliokufa Palestina juzi tu hapa, sio mbali. Nenda ukaangalie watoto waliokufa, watu waliokufa. Sababu ya vita hailingani na damu iliyomwagika. Nenda ukaangalie Hezbollah wamepiga sana upande wa Israeli, kuna watu wamekufa. Siongelee upande mmoja, mimi sina upande. Israeli imepoteza watu waliotekwa nyara wakati ule. Mnakumbuka Palestina walivyokuja wale vijana wa Hamas, wakaja wakateka nyara wale wa Israeli wakawaua, na watu innocent. Ukiangalia walichokuwa wanafanyiwa ni watu ambao hata hawana mpango wote, hawajui vita, wakatekwa nyara wakauawa. Je, mgogoro ni ardhi peke yake? Haya, njoo uangalie hii hoja ya huko ambao sasa hivi mnaona jinsi Amerika pamoja na Israeli wakapiga Irani. Wanakuambia ni nini? Irani ana mpango wa nyuklia, lakini kuna watu walienda kukagua, walienda tena chombo kilichoidhinishwa na Umoja wa Mataifa kilikagua Irani. Irani anasema sina jamani, hizi ni kwa ajili ya matumizi ya ndani. Unaambia unayo, tutakupiga. Umewahi kuona unaambiwa una bagi, unasema jamani sina, njoni mnikague. Wanakagua mabegi yote. Wakikagua mabegi yote wanasema hey, tulimeona kuna kitu kinafanana tu, ili jani tunalifahamu kwa jina lake na sio bangi. Alafu anakuja askari anakuambia una bangi. Jamani sina. Unayo, nitakupiga. Na unapigwa kweli kweli. Sasa hivi mgogoro sio nyuklia tena. Sasa hivi mgogoro ni mfereji. Ndio mgogoro unaoendelea sasa hivi. Wenye akili ya kiroho watajua dunia inafika ukingoni. Mungu hawezi kuvumilia mauaji ya kiasi hiki. Soma kitabu cha Mwanzo kwa muda wako. Gharika imeletwa na nini? Anasema kwa kuwa kila alichokuwa anakiwaza mwanadamu ilikuwa ni uovu siku zote. Mungu anasema roho yangu haiwezi kuvumilia haya. Kuna mambo yanafanyika duniani ambayo ukiyaona, kuna video ambazo zinasambazwa, ukizitazama unaweza ukasema hii kitu kinachofanyika ni nini? Niliona mi video moja, watoto wamefungwa, watoto wa miaka 4 wamefungwa na kamba, wanachapwa viboko, watoto zaidi ya 10 na kitu. Hiyo nchi hata sitaki kusema. Lakini unajua pia athari ya AI ambayo inaelekea huko mbele tunakoendelea. Mojawapo ya changamoto ya AI ni kuna video zinatengenezwa na AI, ukizitazama ni kama halisi kabisa. Huko tunakoenda itafikia hatua hata kama ukiona video ya ubaya unaotendeka ambao ni wa ukweli kabisa, bado hata tusema ni AI. Kwa hiyo itaachwa watu waharibiane wenyewe kwa wenyewe, na itafika kiwango Mungu atasema yatosha. Mungu atusaidie sana. Kwa hata ya maonyo ambayo tunayatoa leo kwamba watu watubu, watu wamgeukie Mungu, ni njia ya Mungu ya kuwaokoa watu wasiungane na shetani. Lakini wapo ambao watasikia, wapo ambao hawatasikia. Sasa sikia vizuri ili ufanye maamuzi. Huyu Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda. Anapoamrisha mtu afanye kitu fulani au anapotoa maelekezo, Wakati fulani yale maelekezo yanaweza kuonekana kama hayana mantiki, lakini yana mantiki kwake. Yanaweza kuonekana kama hayana umuhimu wowote, lakini yana umuhimu katika ulimwengu wa kimungu na taratibu zake. Jambo la kwanza, lazima ujue kwamba Mungu anaweza kutekeleza maagizo yake au mambo yake bila kutaka hayo matendo. Lakini hapo ndipo tunapokutana na ukweli mkubwa ambao kila Mkristo anapaswa kuufahamu, na wengi hawajatafakari vizuri. Mungu anayepanga mwisho wa jambo ndiye anayepanga njia ya kulifikia. Kwa hiyo huwezi kupingana naye ambaye amekuambia zawadi yako iko hapa, njoo uichukue, alafu unamwambia niletee. Kwa fuata utaratibu wa kimungu. Mimi ninaita huu ni mfumo unaopuuzwa na wengi. Wakristo wengi hukubali kwa urahisi kweli hizi mbili, ya kwamba Mungu wetu ana uwezo mkubwa, ahadi zake ametupatia sisi. Nasikia hii, ahadi zake hazihusu tu kile anachokifanya, bali mara nyingi pia hujumuisha njia ambayo ameikusudia ili kutimiza au kutimiza lile jambo. Sasa nikasema hivi, Wakristo wengi hukubali kwa urahisi kweli hizi mbili za kimfumo wa kimungu, lakini wengine wanashindwa kuzielewa vizuri au wanachanganywa. Sasa twende vizuri. Kweli ya kwanza ni ipi? Ni kwamba Mungu ndiye mwenye enzi kuu juu ya vitu vyote. Huo ndio ukweli, lazima tukubali. Yeye ndiye aliyeumba ulimwengu. Yeye ndiye aliyeuendeleza huu ulimwengu. Yeye ndiye anayeutawala mkondo wa historia. Hakuna jambo linalomshangaza Mungu, kwa sababu anajua yote na anaona kila kitu. Huo ndio ukweli wa kwanza, lazima tukubali. Tuko sawa sawa? Kweli ya pili ni kwamba waumini wameitwa kuishi kwa imani. Hiyo ni kweli ya pili. Hata hivyo, katika hizi kweli mbili ambayo nimesema, ya kwanza ya Mungu mwenye kila kitu, anayejua kila kitu, mwenye uwezo wote, na ya pili ya kwamba Mungu amekusudia kwamba waumini wake wameitwa kuishi kwa njia ya imani, Wakristo wengi hawajawahi kuzitafakari hizi kwa kina. Na maswali ambayo yanachanganya wengi ambayo takiwa tuyafikirie kwa kina, mojawapo ni haya yafuatayo. Ikiwa Mungu ndiye mwenye enzi kuu, kwa nini mara nyingi huwataka watu waitikie mwito wake kabla yeye hajatenda? Kama yeye ndiye mwenye enzi kuu, kwa nini? Kwa nini asifanye miujiza moja kwa moja? Kwa nini awahusishe wanadamu au awahusishe wanadamu kabisa? Yaani awahusishe wanadamu katika hilo jambo? Kwa nini anawaweka hapo kabisa kabisa? Swali hili linapata uzito zaidi tunapochunguza matukio yaliyotokea. Miujiza mingi iliyoandikwa katika Biblia ambayo nimekwisha kuitaja hapo mwanzoni. Nikataja habari ya kuta za Yeriko, hazikuanguka kabla ya Waisraeli hawajazunguka mji. Bahari ya Shamu haikugawanyika kabla Waisraeli hawajatumia fimbo kwa kupitia Musa. Lakini unakumbuka mafuta ya mjane yule ambaye alimuomba Elisha aweze kumsaidia hayakuongezeka kabla hajakusanya vyombo. Lakini una habari kwamba maji hayakugeuka kuwa divai kabla hawajajaza yale mabalasi. Lakini unafahamu Naamani hakupona mpaka alivyojichovya mara 7. Mambo haya hayamaanishi kwamba matendo ya wanadamu yana nguvu za kimiujiza ndani yake. Biblia haifundishi hivyo kabisa. Badala yake yanafunua ukweli wa kina kuhusu namna Mungu alivyochagua kutimiza makusudi yake. Mungu anayepanga mwisho wa jambo ndiye anayepanga njia ya kulifikia. Ahadi zake hazielezi tu kile anachokusudia kufanya, bali mara nyingi pia huonyesha njia ambayo amekusudia kuitumia ili kutimiza ahadi hiyo. Oh. Kumbe tusing'ang'anie tu kutafuta ahadi, lakini pia tuangalie Mungu amekusudia ahadi hiyo tunaipokeaje. Na nyamaza hapo kidogo ili akili yako ianze kuingiza jambo hilo kichwani.
Ndiyo, umepewa box lina simu ndani yake, lazima ufungue hilo box kwanza. Na unapofungua hilo box, sio haina maana kwamba simu inafanya kazi. Lazima pia uangalie chaja kama ipo, na kama kuna waya peke yake lazima ukatafute kichwa ili uconnect. Na unapoconnect lazima uangalie kama umeme upo ili unapounganisha ianze kuchaji. Unaona hizo process zilivyo? Ndivyo inavyokuwa katika mambo ya kiroho yako hivyo hivyo. Sasa sikiliza hapa rafiki yangu unayefuatilia. Nirudie neno moja. Ahadi zake hazielezei tu kile anachokusudia kufanya. Mara nyingi pia huonyesha njia ambayo amekusudia kuitumia ili kutimiza ahadi hiyo. Sasa kuna makosa mawili nataka tuyaangalie hapa ambayo yamesababisha wengi wamekuwa na msongo. Makosa mawili ambayo katika historia yote waumini wengi wameangukia mojawapo ya hayo makosa. Ili na wewe usiangukie hapo. Kosa la kwanza ni kuto kuchukua hatua. Kwa kuna watu wanapoelewa kwamba Mungu ana uwezo na mamlaka yote, anakuambia mimi sifanyi chochote, kama ipo ipo tu. Hilo ni kosa. Wengine husema ikiwa Mungu anataka jambo litokee, atalifanya bila mimi. Jambo ambalo ni kweli Mungu ana huo uwezo, lakini hajachagua kufanya kazi namna hiyo. Kwa mtazamo huo, maombi huonekana kuwa si ya lazima. Utii huonekana kuwa wa hiari. Maandalizi hupoteza umuhimu wake. Hatimaye imani hufifia na nafasi yake huchukuliwa na hali ya kukata tamaa na kukubali mambo jinsi yalivyo. What? Kuna mtu hali ulionayo siyo Mungu aliyokusudia uwe hivyo, ila ni kwa sababu umekataa kuchukua hatua. Kama Mungu ameamua kunibariki atanibariki tu. Hapana, anasema atabariki kazi za mikono yenu. Chukua hatua. Ndiyo. Mungu hajasema atakuletea chakula, ila anasema nendeni mkapande. Na katika kuchukua hatua, kuna baadhi ya watu wanapata maumivu katika kuchukua hatua, wanakatishwa tamaa na maumivu. Lakini leo sikiliza nikuambie hili, ili Mungu akusaidie uweze kuchukua hatua na usitishwe na chochote. Katikati ya maumivu kuna somo. Mungu hawezi kuruhusu maumivu hivi hivi. Wanasaikolojia wanaochunguza mambo ya maumivu wamekubali hili. Katika maumivu kuna shule ambayo wengi wana ignore. Katika maumivu kuna funzo ambalo wengi wanapotezea. Samsoni hakujua uwezo wake wa nguvu mpaka alipokutana na simba. Ukiona Mungu ameruhusu mtu akuumize kwenye maisha, kuna kitu cha kujifunza ndani yake, kuna kitu kinafunuliwa, kuna uwezo huko ndani yako ambao ulifichwa na comfort zone, ulifichwa na eneo la utulivu. Inatakiwa maumivu yaje ili yafunue ule uwezo, ili uweze kusonga mbele. Chukua hatua. Mnakumbuka nimesema watoto wa Mungu hawaingii hasara. Hasara ni shule. Maumivu yoyote unayoyapitia, hata hivi unavyonisikiliza, tulia kwa umakini, utasikia sauti ya funzo katikati ya maumivu. Kwa wale ambao wanakaa tu wanasema Mungu anaweza, atafanya hivyo, ana uwezo wa kufanya kila kitu, kwa hiyo sitafanya chochote. We, sivyo Mungu anavyotenda kazi. Kosa la pili ni kujaribu kumshawishi au kumlazimisha Mungu atende. Umeona, la kwanza wanakuambia kama ipo ipo tu, lakini la pili wengine wanaomba kana kwamba wanamlazimisha Mungu. Ndiyo, hilo ni kosa. Wengine hufikiri kwamba wakifanya matendo fulani ya kidini, wakitamka maneno maalum au wakionyesha kiwango fulani cha imani, basi Mungu analazimika kutenda. Zingatia neno analazimika. Kiumbe umlazimishe Mungu? Haiwezekani. Kwa mtazamo huo, imani hugeuzwa kuwa mbinu ya kupata matokeo. Yaani kama unaweza ukamanipulate Mungu. Hapana, huwezi. Jifunze taratibu zake, tumia imani katika eneo sahihi. Imani ni kijiko cha kuchotea baraka, na anayekupa hicho kijiko ni Mungu mwenyewe. Haleluya!
Watu wengine kwa kufanya hivyo basi maombi yanageuzwa kuwa kanuni kama za hisabati au za chemistry. Utii hugeuzwa kuwa njia ya kufikia kile mtu anachokitaka. Kwa namna hiyo, mtazamo huondoka kwa enzi kuu ya Mungu na kuelekezwa katika jitihada za mwanadamu. Hapo ndipo walimu wa kizazi kipya wanaofundisha meditation ile ambayo ni mbaya ya dini ile nyingine, wanafundisha pia jinsi ambayo positive thinking, kufikiri chanya, mtazamo chanya, unaweza kupatia chochote unachokitaka kutoka kwa universe, kutoka kwa ulimwengu. Hapa ndipo tunapopishana mimi na wao, kwamba wanashindwa kuelewa ya kwamba hiyo universe ambayo wanaizungumzia wao iliumbwa na Mungu ambaye hawezi kutawaliwa na universe. Ndiyo sababu kuna vitu vilitupata hata pale tulipokuwa wadhaifu kwa sababu ya neema ya Mungu. Hizi kanuni zipo, lakini Mungu yuko juu ya hizo kanuni. Mungu atusaidie sana. Biblia inatufunulia picha iliyo kamili zaidi yenye uzuri mkubwa kuhusu Mungu wetu huyu. Mungu hubaki kuwa mwenye enzi kuu kabisa, lakini ndani ya enzi yake hiyo, kwa neema yake amechagua kuwaalika watu wake kushiriki katika kazi yake kupitia utii unaotokana na imani. Rafiki yangu unayenitazama leo, umegundua kwamba mara nyingi nilikuwa nakazania sana habari ya kujinyenyekeza, kujishusha mbele za Mungu. Kwa nini nasema yote haya? Ni kwa sababu katika chochote tutakachokipata, Mungu atukuzwe. Kwa sababu hata kama ni hiyo imani tunayoizungumzia, anatupatia yeye. Biblia inasema imani huja kwa njia ya kusikia, kusikia neno la Kristo. Kila kitu ni chake. Kama amenipa mimi karama ya miujiza, ni yeye amenipa, ni ya kwake. Mimi sina haja ya kubosti na kuwadharau wengine. Kama amekupa wewe karama ya utajiri, ni yeye amekupa hiyo karama ya utajiri. Ni karama, usijisifu, maana hizo akili za kupata fedha amekupa yeye. Aliwaonya Waisraeli akaambia, mtakapofika kule mkitajirika, msije mkasema ni nguvu zenu. Akikupa elimu ya kwamba saidia maskini, kuna baraka iko hapo. Hiyo baraka ukiipata, usije ukasema ni kwa sababu una akili nyingi kwa ajili ya kusaidia maskini. Ni neema yake, amekufunulia hayo kwamba nimeweka baraka iko pale, lakini ili kuifikia kuna kikwazo kiko hapa kinaitwa kusaidia maskini. Ukikivuka hicho tu utaenda na utafika hapo. Mnamkumbuka Mshunami aliyemjengea Elisha nyumba? Wakati anajenga ile nyumba alisukumwa na Roho Mtakatifu kumjengea mtumishi wa Mungu. Hakuwa na nia nyingine yoyote. Ndiyo maana hata wakati anaulizwa na Elisha, Gehazi anatumwa. Elisha alivyoona ile nyumba ni nzuri, akamwambia Gehazi, nenda ukamwite mwanamke Mshunami, mwambie tumuombee nini. Hata ni neno kwa mfalme tunaweza tukasema, na akapata. Mwanamke akamjibu Elisha akasema, mimi naishi kwa watu wangu wenyewe. Yaani hata hiki cheo nimepata hapa ni watu wangu mimi mwenyewe. Sina haja ya wewe kunisemea kitu kwa mfalme. Ila nimefanya hivi kwa sababu wewe ni mtu wa Mungu. Yule mama hakujua kile kitendo kinaleta kinakwenda kufungua tumbo lake na kupata mtoto. Unaanza kuona utendaji wa Mungu jinsi ulivyo. Yule mama hakujua kwamba hata baada ya pale mtoto anapozaliwa kuna roho ya mauti ilikuwa inasubiri kumuua mtoto kabla ya wakati wake. Mtoto akafa, lakini tendo lile moja likapelekea mtoto akafufuliwa. Una habari baadaye vita ilipokuja, yule mwanamke alikuja kunyang'anywa mali zake na kila kitu, akaenda huko. Alirudi baada ya miaka kadhaa, lakini ile mbegu moja iliyooteshwa wakati ule ikaleta mpaka akarudishiwa na mali zake. Unaanza kuelewa jinsi mambo yalivyo. Mungu anapokuongoza kutenda kitu, sio kwa sababu anafaidi, ila amechagua kukubariki kupitia chaneli hiyo. Hata hivi ninavyoongea na wewe, kuna kitu Mungu anakusemesha ndani ya moyo wako. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, nenda ukafanye hivi, nenda ukafanye hivi. Na wakati mwingine anaweza kusemesha kupitia mtumishi wa Mungu anapoongea. Unaweza ukashangaa mtumishi wa Mungu anaongea kitu ambacho kumbe unatakiwa ukakifanye wewe. Mungu atusaidie sana. Sikiliza vizuri hapa kabla tujaingia kwenye maombi. Utii wetu haumshawishi Mungu kutenda. Imani yetu haiongezi nguvu zake. Matendo yetu hayanunui kibali chake.
Badala yake Mungu amependa kutimiza mengi ya makusudi yake kupitia watu wanaomtumaini kiasi cha kutii neno lake. Si kwa sababu Mungu anawahitaji, bali kwa sababu anafurahia kufanya kazi kupitia wao. Huu ndio uzuri wa neema yake. Ndio maana mtu mwenye akili timamu, ngoja niongee na Wakristo kidogo. Mtu mwenye akili ya kiroho hauwezi kutamka hata siku moja kwamba wachungaji wanaishi kwa zaka zetu, kwa sababu hata usipotoa zaka bado wataishi. Eliya alitumiwa kunguru akampelekea nyama pamoja na mkate. Ndio unasahau tunaongea habari ya Mungu ambaye aliwalisha wana wa Israeli kwa kutumia mkate wa mbinguni wakiwa jangwani. Muda wote hawakupika, waliletewa kile chakula. Walipotaka nyama wakaletewa kware. Huyo ndiye Mungu tunayeongea habari zake. Na hapa tunapoongea habari ya zaka na sadaka, wanaambia watu msije mkaona zaka na sadaka kama kodi. Ona kwanza hayo mafunuo tu ukiyapata, mshukuru Mungu kuyajua kuna kitu analenga. Mbarikiwa ni wewe. Ndio maana hata wachungaji nao wanatakiwa kutoa zaka na sadaka, pamoja na kwamba wanazipokea. Ndipo utaelewa kwamba bosi ni mmoja tu. Nisitumie neno bosi, Bwana, maana lugha ya kibinadamu ya leo bosi haina maana nzuri, lakini Jesus is Lord, Yesu ni Bwana. Mimi ni ndugu yako, siwezi kuwa Lord wako. Niliwaambieni mimi na wewe tunakutana kwenye madhabahu moja. Ni kweli maandiko yamesema wanaokesha kwa ajili yenu, yani viongozi wa kidini, wazee wa kanisa na wachungaji, muwaheshimu. Lakini mpe heshima ya mchungaji, mpe heshima ya mzee wa kanisa, mpe heshima ya kiongozi wa dini, lakini usimpe heshima ambayo ilipaswa apewe Mungu. Mungu atusaidie sana. Tunakaribia kuingia kwenye maombi, lakini kabla ya kuingia kwenye maombi nataka niweze kukuambia maneno haya machache. Ufalme wa Mungu haufanyi kazi kwa bahati mbaya. Kitabu cha Isaya 55 fungu la 8 mpaka la 9 anasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Hapa ndipo tunaanza kuingia katika mlango unaobadilisha kila kitu katika maisha. Rafiki yangu, hebu jiwazie ukiwa umesimama kwenye ufuo wa mashariki wa bahari ya Shamu. Upepo unapeperusha vumbi lililoinuliwa na maelfu ya miguu ya watu waliokuwa wakikimbia kwa hofu. Watoto wanalia huku wakikumbatiwa na mama zao. Wazee wanajiegemeza kwenye fimbo zao wakijiuliza kama safari yao ya kutoka Misri imegeuka kuwa safari ya kuelekea mauti. Hofu inaenea kwa kasi katika kambi yote, kwa sababu kila mtu anaona jambo lile lile la kutisha. Nyuma yao anakuja Farao. Mlio wa farasi unazidi kusikika. Magari ya vita yanakimbia kwa kasi jangwani. Jeshi lililowafanya watumwa kwa vizazi vingi linawakaribia kwa kasi. Mbele yao kuna kizuizi kisichoweza kuvukwa. Bahari mbele yao, bahari imeenea mbele yao mpaka upeo wa macho yao. Hakuna daraja, hakuna mashua, hakuna njia ya kutorokea. Kwa muda mfupi wa Israeli wanaamini kwamba safari yao imefika mwisho. Baadhi wanaanza kunung'unika, wengine wanamlaumu Musa. Ni kwa sababu hapakuwa na makaburi huko Misri, ukatutoa ili tuje tufie jangwani. Ni jambo la kushangaza jinsi hofu inavyoweza kumfanya mwanadamu kusahau uaminifu wa Mungu. Wamesahau aliyeua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Wamesahau aliyepiga mapigo kule Misri. Wamesahau aliyeleta giza kwa Wamisri akaleta nuru kwao. Wamesahau yote haya. Inawezekana unaponisikiliza leo, kuna jambo kubwa liko mbele yako. Laweza kuwa ugonjwa, linaweza kuwa madeni, inaweza kuwa ndoa yako iko hatarini. Inawezekana kuna kitu kikubwa kiko mbele yako.
Kimekutisha. Inawezekana ni kufukuzwa kazi, mpaka umehofu, unaona kama vile ndio mwisho. Nataka nikuambie, ile kazi yako sio iliyokuwa inakupa uzima. Yuko Mungu mbinguni. Taarifa za daktari sio inayokuletea mauti, wala dawa sio peke yake zinaweza kukuponya, bali yuko Mungu mbinguni. Ninatamka tumaini jipya kwako leo. Mtumaini huyu Mungu mwenye nguvu zote na mamlaka yote. Akikwambia tulia, utauona wokovu, tulia. Akisema songa mbele, songa mbele. Akisema kanyaga maji, kanyaga maji. Ndiye Mungu ambaye namleta kwako leo. Tunapokwenda kuomba sasa, naomba mambo kadhaa. Naomba macho yako yafunuliwe uweze kuona huyu Mungu alivyo. Mungu anakwenda kutenda maajabu. Hajakuacha, ni mwaminifu. Pale ulipo, leta lile jambo lako mbele ya huyu Mungu anayekwenda kufanya maajabu. Na sasa tunakwenda kuomba. Tunapokwenda kuomba, muamini huyu Mungu. Imani yako imetetereka. Usiangalie imani yako sasa, angalia ahadi za Mungu. Mungu ni mwaminifu. Angalia tabia yake. Mungu ni mwaminifu. Tunakwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumeanza sehemu tu ya njia ya imani. Nami nakusihi mtoto wako leo, badala ya kuangalia jeshi la Farao ambalo liko nyuma yake, akaone ukuu wako, e Mungu, uliyetembelea Misri ukampigania. Mkumbushe leo akaone matendo yako makuu hapo nyuma, mambo uliyomtendea. Na kwa sababu hiyo, nami natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, huyu Farao mnayemuona leo hamtamuona milele. Haya magonjwa ambayo yanamtisha hata yaona milele. Haya madeni ambayo yanamtisha hata yaona milele. Kuanzia leo mtoto wako huyu akaone ukuu wako, e Mungu, akutumaini wewe hata pale ambapo macho ya damu na nyama hayaoni matokeo. Kwa jina la Yesu Kristo, nguvu za giza, nguvu za mapepo, nguvu zote za giza, ukamwachie mtoto wa Mungu kuanzia leo. Achia akili yake, achia maisha yake, aweze kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu unanitazama na kutangazia uhuru kuanzia leo. Tembea kwa imani ukimtegemea Mungu. Baba, nakushukuru kwa miujiza ya siku ya leo. Asante kwa somo lijalo ambalo tunapiga hatua nyingine. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Tena. Usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi. Nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna ambacho hakikomi na usiye na mwisho, kaa nami. Nina haja nawe kila saa, sina mwingine wa kunifaa. Mimi nitaongozwa na nani?
Nashinda kwako, kaa nami. Nilalapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Siku zetu hazikawi kwisha, sioni la kunifurahisha, hakuna